Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
By the way, pia tuko na dereva ambaye alikabidhiwa wale watu waliokuwa wamepata ajali hapa kwa ajili ya kuwapeleka hospitali. Habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwanza niwape pole kwa hii kashikashi ambayo umekutana nayo hapa.
Tunashukuru Mungu.
Nafikiri una uzoefu mzuri sana wa barabarani. So far ilikuwaje hapa?
Hapa ilikuwa ni ajali kama ni ajali. Na ajali yenyewe mbaya zaidi imetokea kwenye zebra. Sasa ndio hivyo ajali, kwa sababu ajali haina kinga. Ila unapoamua kujichunga unajichunga.
Na labda nyinyi mlikuwa mkielekea wapi na Harmonize?
Sisi tulitoka katika mizunguko yetu tukawa tunaelekea ofisini.
Na baada ya kuona tukio hilo limetokea hapo, Harmonize akamwambia simamisha gari nishuke.
Mimi kwa sababu nilikuwa nishavuka zebra, wakati naangalia seti mila nikakuta kuna mtu kaanguka pale kwenye zebra. Waga kuna kawaida kama kukiwa tatizo kama hilo, waga mara nyingi bosi anatoaga msaada. Kwa hiyo nikamwambia bosi kuna ajali hapo nyuma. Akaniuliza wapi? Nikamwambia hapo nyuma tulipotokea. Sasa hivi? Nikamwambia sasa hivi. Weka pembeni. Kwa hiyo nikaweka pembeni, akashuka ndo akaenda kutoa msaada.
So far unamzungumziaje Harmonize? Kwa sababu Harmonize amekuwa akiguswa na masuala mbalimbali ambayo yanawakuta watu mbalimbali kuwasaidia. Unamzungumziaje kwa sababu wewe ni mtu wa karibu ambaye unakaa naye muda mrefu sana?
Mimi nasema huyu jamaa ana moyo wa peke yake, kwa sababu katika matajiri yote nilikuwa nafanya nao kazi haijawahi kutokea kama hivyo. Hata kama tukiwa tunasafiri mikoani, hata kama akikuta mtu kuna pancha, yani kapata pancha tu aiza lori, gari ndogo, huwa anasimama, anauliza tatizo ni nini, kama kunahitajika kutoa msaada, anatoa msaada. Kama kunahitajika msaada mwenyewe ashaumaliza, basi
Bila shaka pia amelipia huduma zote zile.
zote kalipia na hakuna deni lolote panalodaiwa.
Una nini cha kuambia watu ambao wanaendesha vyombo vya moto? Kwa sababu swala la usalama barabarani limekuwa ni tatizo kubwa sana. Wengi wamekuwa wafuati sheria, wamekuwa wakisababisha ajali, wengine kwenye zebra wanakuwa wanakimbia bila kukumbuka kwamba hii zebra ipo kwa ajili ya watu kuvuka na nini, wanapofika pale wanatakiwa wapunguze mwendo. Una nini cha kuwashauri ya madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto?
Mimi kama dereva, waga mara nyingi madereva waga wanajiamini. Kujiamini wao waga, yani wanaona kama kitu cha kawaida tu. Na sasa nasema nahusia hapa kuna bodaboda, kwa sababu bodaboda waga hata mimi mwenyewe washa kunivunjiaga seti mila. Waga huko kuna gari, huko kuna gari, yeye anapita kati, seti mila zile zinavunjika. Kwa hiyo naambia wakishika kuna zebra wawe makini. Sio wao tu ndio kwa sababu wana haraka basi wao wanakatizaga tu.
Shukrani sana.
Asante.